Mechi ya pili, Yanga anashinda ushindi wa magoli 5-0 katika ligi kuu ya NBC. Haji Sunday Manara anazipata raha hizi za Yanga akiwa huko ughaibuni Marekani katika tour yake ambaye ameita Bugatti Tour. Yeye ametukumbusha kauli yake ambaye aliwahi kuitoa kwa kusema kwamba Yanga itachukua ubingwa mpaka 2030. Haji Sunday Manara ameandika hivi: wengi walinishangaa nilipopata wapi ujasiri wa kusema Yanga itashinda ushindi back to back hadi 2030 wakati Rais Samia atapoondoka Ikulu Magogoni. Kumbuka hayo maneno niliyasema mwezi Agasti mwaka 2021. Ninawapa hiyo siri ya kujiamini kwangu. Nikirudi Afrika, acha kwanza nimalize tua ya taifa. Hii nukuu ya Haji Sunday Manara amesindikiza na gari la paredi na kuandika hivi: okay, nishafanya buki ya hili basi kuja kila mwaka hadi 2030. Ukinuna kale ugoro changanya na itakuondolea stresi. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara mara baada ya Yanga kushinda ushindi wa magoli 5-0. Awamu hii wameshinda dhidi ya JKT Tanzania ushindi wa magoli 5-0, lakini mechi ya kwanza ya ligi kuu ya NBC kwa upande wa Yanga walishinda magoli hayo hayo dhidi ya KMC na ikawa kama ukaribisho na ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini huko kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, Asas ya Djibouti nayo imepokea magoli 5-1, jumla ni magoli 7-1, na Yanga ikafuzu hatua inayofuata ambapo kibarua kinachofuata watacheza na El Merreikh. Je, Yanga watafanya nini kwenye mechi hiyo ya hatma ya Yanga kwenda kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.